Douglas Kanja anatarajiwa kuapishwa rasmi kama inspekta Jenerali mpya wa polisi wakati wowote kutoka leo. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wake. Wakati huo huo, Rais William Ruto ameahidi kuhakikisha mabadiliko yamefikiwa katika idara za polisi, magereza na huduma kwa vijana NYS, huku akisema shilingi bilioni 106 zinahitajika katika utekelezaji wa mageuzi hayo, kama anavyotuarifu Seth Olale.
I, Douglas Kanja Kirocho.
David Kanja anasubiri wakati wowote sasa kuteuliwa rasmi na kuapishwa baadaye kuwa inspekta Jenerali mpya wa polisi. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wa Kanja baada ya bunge la seneti kuchukua uamuzi sawia. Iwapo atateuliwa rasmi, Kanja atachukua jukumu lake jipya mara moja kutoka kwa kaimu inspekta mkuu wa idara hiyo Gilbert Masengeli, ambaye amehukumiwa kifungo jela kwa kukaidi amri ya mahakama. Kanja anachukua majukumu hayo mapya wakati ambapo mageuzi katika idara ya polisi yamepata kasi. Kwenye hafla ya uzinduzi wa mikakati ya utekelezaji wa mageuzi hayo, Rais Ruto aliapa kuhakikisha mabadiliko yameafikiwa katika idara za polisi, magereza na huduma kwa vijana NYS.
We are looking at a police service, a national youth service, a prison service that is fit for purpose to deal with the challenges and to live up to the expectations of the people of Kenya in the 21st century.
We will deliver a people-centered, participatory, open, transparent, and efficient security environment that will help this country realize its socio-economic and cultural objectives.
Rais akisema kwamba shilingi bilioni 106 zitahitajika kufanya mageuzi hayo.
We take a photo.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
We'll now